Ogopa hasara na huwezi kuikimbia hasara. Muhimu tu ni kwamba uchague baki na golikipa mgonjwa umuuguze mpaka atakapopona, ama uangalie jambo jingine lililokuwa bora zaidi. Kwa hiyo ndio mpira wa miguu. Katika sehemu ambazo zinahitaji maamuzi ya haraka sana ni kazi ya mpira wa miguu, na muda wa kusubiri haupo. Kwa hiyo tunachokiangalia hapa ni mahitaji ya timu. Mahitaji ya timu yanahitaji golikipa. Kwa hiyo iwe ni kuvunja mkataba, iwe ni kufanyaje, lazima tufanye maamuzi sahihi, Simba isonge mbele. Wana Simba wanahitaji Nyanda, Nyanda mzuri, akikaa golini pale watu wanakuwa hawana wasiwasi.
Na huyo Nyanda sasa kwa muda huu mfupi mnamtoa wapi Ahmed? Kwa sababu nalo ndo jambo ambalo linasumbua vichwa.
Hilo ni kutoe wasiwasi. Kwanza tuna scouting. Kwa sasa kama huyu anaondoka, manake ni kwamba tunarejea kwenye chungu chetu, tunaangalia nani ni bora kati ya hawa, tunabeba tunaweka pale.
Sasa huyo ambaye mlikuwa kwenye chungu chenu Ahmed atakuwa naye alikuwa anawangoja nyinyi, labda naye alisha saini sehemu.
Wala sio swala Simba tuna hela kaka. Hayo maswali wanajiuliza watu wenye njaa njaa.
Usiogope hasara.
Hasara ipo kwenye soka.
Usiogope hasara.
Usiogope hasara. Mimi nafikiri nimemuelewa. Yes, mimi nafikiri Ahmed nimemuelewa. Amezungumza vizuri. Yes. Mengine yatabaki tu kwa ajili ya mitandao. Yes, lakini taarifa ndio hiyo imetoka kwamba Nyanda kapata majeraha. Umeelewa bwana? Yes, kapata majeraha na akishapata majeraha ambacho kinapaswa kufanyika ni kutafuta replacement. Sasa hizi zingine kwamba eti ni kwa sababu hajakidhi vile vigezo, kwa sababu pia hizo ni stories ambazo zinazungumzwa sana zikiendelea kwamba goalkeeper anatoka Brazil, anatoka ligi daraja la 4, so Simba wanachana naye kwa sababu wamejua.
Kutokana na zile kanuni.
Yes, wamejua kwamba vigezo havijatimia, lakini nafikiri siku moja hapa amesha kutoa clarification nzuri tu kwa namna ambavyo muundo wa ligi ya Brazil unavyofanya kazi.
Ndio.
So nafikiri hilo halipaswi tena kuwa ni mjadala. Issue ni kwamba goalkeeper amepata majeraha, lakini pia ziko stories ambazo ukiashiria majeraha ambayo wanayazungumza, lakini pia ni issue sasa kupata replacement, sio? Kwa sababu umemsikia hapa ndugu yangu Ambokile akiuliza pia swala la weather kwamba Simba wamepata hasara. Of course hasara lazima iwepo, kwa sababu mwisho wa siku maana mkataba lazima uende kuvunjika. Simba wachane na goalkeeper waende wakapate goalkeeper mwingine. Lakini nimeona pia stories kuhusiana na kwamba inawezekana ni kwa sababu ya vilabu vyetu mara nyingi kutofanya medical examination. Yaani kwamba majeraha ya goalkeeper yamemkuta ni kwa sababu kabla ya kufinalize usajili wake hakuna medical examination ambayo imefanyika.
Imefanyika.
Lakini majeraha unaweza kupata wakati wowote, whether umefanya medical examination ama vipi, mchezaji anaweza kuumia wakati wowote tu, si unaelewa? So nafikiri hata hiyo haiwezi kuwa ni story. Story tuende na hiyo ambayo Simba wenyewe wanazungumza kwamba goalkeeper amepata majeraha na hakuna option, goalkeeper namba 1 hapatikani kwa maana ya Aishi Manula. Lazima waende sokoni kwenda kupata replacement.
Hilo ndio ambalo Wilson Oruma amelizungumza kwa upande wake. Na hapo hapo hivi Ahmed amezungumzia kuhusiana na majeraha haya ameyapata hapa.
Automatically amepata hapa kwa sababu
Mazoezini.
Ni hapa.
amefika na mazoezi amefanya.
Kaumia mazoezini.
Yaani angekuwa amekuja alafu ameumia
Kaumia mazoezini.
asingepata, yani tusingekuwa na nafasi. Na nafikiri swala la Tunu
Sio mazoezi tu, na kuna mechi ya kirafiki moja ameanza.
Hiyo
na swala la Tunu linajielekeza kwamba watu wengi wanadhani kwamba huyu mtu amekuja akiwa na majeraha ya muda mrefu.
na majeraha.
Lakini nikwambie tu mwaka huu peke yake tangu tarehe 14 Januari amecheza mechi mpaka tarehe 24 Juni ambao ni juzi tu.
Januari.
Sasa mtu ambaye ana majeraha ya muda mrefu muda huo wote anacheza ligi kule na timu yake yenyewe inamtegemea kipa muda mrefu, maana yake lazima lingetokea
Angekuwa nje, asingekuwa anacheza.
La kutokea.
zogo tu huko golini. Sasa huwezi kucheza muda huo wote mashindano, alafu tena ni ligi, alafu bado unakuja hapa Julai, alafu watu wanasema kwamba eti wewe una maumivu ya muda mrefu. Hata kama Brazil ingekuwa kama kwetu Mtama, lakini hakuwezi kuwa namna hiyo.
Na hii scenario Jemedari imewahi kutokea.
Umeandika.
Sio yani mtu anasajiliwa anapata injury. Kwa mfano mzee wa Jambia, unakumbuka Arsenal anamsajili Kim Kallstrom. Alisajiliwa kwa mkopo anatoka Olympique Lyonnais.
Yes.
Mchezo wake wa kwanza tu aliumia na shughuli ikaishia hapo hapo.
Ukiishia hapo hapo.
Yani historia yake ya kucheza Arsenal ilikuwa mchezo mmoja na ndio shughuli iliishia hapo.
Jeff, aba watu tuwaambie hivi, mpira kwanza ni mchezo wa riski.
Ah.
Umekaa kiajali ajali mchezo wa mpira.
Kama ngumi.
Yes, kama ngumi tu, kama ngumi, kwa sababu unaweza kuguswa sehemu ikakuondoa, ikakata pumzi, ukahisi kama umecheza mpira sawa sawa.
Kama ngumi. Kichwa.
Sucker punch. Kama kilichomtokea nani Lennox Lewis kwa Hasim Rahman mwaka 2003.
Kuna alishambuliwa lakini alipiga ngumi moja tu.
Ngumi moja tu.
Na hiyo inakutoa kwenye mstari wangu.
Lewis Chai. Lakini kwenye mpira pia kuna wakati unaweza kupiga mpira au kugonga mtu ukawa unatafuta pumzi na uipati.
Na ndio maana kama huwa unaona injury mbaya mbaya zile, huwa kwenye TV Europe mchezaji akiwa anatolewa uwanjani anawekewa oxygen mask.
Kuna watu wanagongwa kwenye mpira
Ndio anachokisema Jemedari hicho.
lakini kuna wakati mwingine hapa hapa Tanzania tuna mifano mingi watu wamekufa kiwanjani, si ndio? Hii peke yake ikuonyeshe kwamba mpira sio mchezo lele mama.
Ghafla tu.
Watu wangapi wamevunjika kiwanjani, sio?
Ndio.
Mimi hapa na historia ya kuvunja mguu na nimevunja kwenye ndondo tu. Unapiga mtu anaruka mbili. St Anthony pale Mbagala, napiga mtu anaweka mbili. Hapo hapo tena refa kazi huyo na Asumani kazi anajifunza funza bado kijana mdogo wakati huo. Umetoka pale unaenda Muhimbili unakuwa POP. Lakini mechi tu ya ndondo. Imagine. Je, mazoezini ambako watu wanatafuta nafasi, si ndio? Watu wanaumia mazoezini.
Msimu unaenda kuanza.
Mazoezini tumeona several times watu wanapigana kwa sababu watu wanatafuta nafasi.
Yeah.
Nafasi.
Mazoezini watu wanaumia mazoezini na maisha yake ya mpira yanakwisha moja kwa moja.
Sio mazoezini pekee yake jamani, kwenye warming up mtu anajiandaa na mechi.
Sio? Kwa hiyo kuumia, mchezaji mpira anaweza akaumia
Warming up.
Moja kati ya injury za ajabu katika historia ya soka, kipa wa Spain Santiago Canizares aliumia na chupa ya aftershave bafuni.
time yoyote ile.
Kambini Korea washafika, ananyoa ndevu hivi, chupa ya aftershave ikamrukia mguuni. Casillas yeye ndo akabahatika hapo hapo.
Akaendelea kucheza. So watu waamini kwamba kuna wakati majeraha kiwanjani unayapata wakati wowote ule, sio afu kumekuwa na hizo stories anasema Wilson ameshazi clarify kuhusu ligi ilivyo. Unajua kuna wakati nilikuwa I was just puzzled. Mtu level, kuna level unafikia,
Kwa wasioelewa puzzled maana yake nilishangazwa.
yani kuna level unafika mtu kuna mambo ukiyazungumza kwa level ile yanapaswa kuwa yana mantiki kwa jamii, lakini unauliza kitu au unakiandika kitu ambacho hukijui, inaonekana kabisa.
Ndio.
Mtu anasema huyu hajui hiki kitu, maskini ya Mungu. Mtu akiambiwa Serie B na mfululizo ulivyokaa, si ya kuanza kuhesabu tu Serie A ikoje, B ni nini, ukifika B ni daraja la tatu, simple.
Ndio.
Mtu anakaja anasema, ndio maana Ahmed anasema, nimependa Ahmed anasema kwamba sisi kabla tujasajili mtu tunafanya utafiti.
Sawa, nije kwa kiungo mkongwe kwa kuweza kutusaidia hapa. Golikipa wa Simba ndio amepata changamoto ya majeraha kwenye pre-season na ni raia wa kigeni. Leo tarehe 31. Kwa taarifa zilivyo, huenda katusaidia kwamba huenda dirisha likafungwa kwa wachezaji hao wa kigeni. Je, Simba nini wakifanye? Je, waendelee kuwania mchezaji wa kigeni au wabaki na hawa wazao waliokuwa nao?
Kwanza angalia utaratibu wa dirisha kufungwa.
Ndio.
Dirisha linafungwa leo tarehe 31 Julai. Asilimia kubwa ya timu kwa mfano ambazo zinacheza kwenye hatua ya awali, kwa mfano Young Africans, Azam na Singida Big Stars, hawa wanatakiwa wamekamilisha nani leo kwanza, nani ya kwanza. Pamoja na hivyo, bado Simba wanahitaji kupeleka pia orodha yao leo kuiwasilisha, utaratibu wa kwanza huo. Dirisha rasmi zaidi itafungwa Agosti 31. Kuna mwezi mwingine mmoja ambao ni mbele. Angalia tofauti hiyo hapo. So nafasi ya Simba kupata goalkeeper mpya na kushiriki mashindano ya kimataifa, kwa sababu wanaanzia pia duru ya pili, ipo wazi, wala haina shida. Na huyo huyo pia anaweza kaingia akaja akacheza katika ligi kwa mujibu wa utaratibu ulivyo.
Okay.
For what I know, kulikuwa kuna options ya magolkipa watatu, wanne.
Nadhani kuna golikipa mmoja kama sikosei kutoka Peru, mwingine alikuwa kutoka Venezuela nadhani, na wa Brazil wawili yani. Najua Simba wako na options tayari ya goalkeeper mwingine. I know kama Simba kuna option ya goalkeeper mwingine na kabla before dirisha lijafungwa, kwa vyote possible watakuwa wameweza kutangaza goalkeeper mwingine. Wanajua kabisa watapata nafasi kwa sababu muda wao bado uko wazi, japo leo tarehe 31 timu zinapeleka majina yao. Kwenye scenario hii iliyokuwepo hapa, no doubt ile international waliweza kupata wachezaji. Kwa mfano mchezaji akiingia sasa hivi, akiingia kwenye hii dirisha, yani baada ya leo wa kimataifa, anaruhusiwa kuingia kucheza. Madhala amefuata utaratibu na kanuni zinazosimamia mpira kwenye nchi kwamba lazima una kibali cha nasema ile leseni ya ndani, anaweza akapata, kwa sababu tuna mwezi mwingine mmoja mbele. Hapa kilichokuwa kinagoma ni kile kwa watu, kwa mfano timu ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa kwenye nani ya kwanza kwenye dirisha hili hii Julai 31.
Sawa.
Oh, issue ya Beno ilikuwa tayari imeshakuwa solved. Kivipi yani? Hizi pande mbili za tayari zilikuwa zimesha kama vile zimekwisha, yani hamu, yani ile hamu haikuwepo unajua between them.
Au ilikuwa imeshapita.
Na tayari Beno alikuwa amebakiza muda mfupi kumaliza contract na hakukuwa na mazingira yoyote ya kuendelea kuwa na contract na klabu ya Simba, kwa sababu wao kwa vigezo vyao, kwa jinsi ambavyo walikuwa wameona kwamba usingeweza kuendelea na Beno kwa kulani. Nadhani hakukuwa na expectations kama angeweza kuumia Aishi kwenye kipindi kama kile, lakini bado walitake risk wakasema kwamba huyu tushamalizana naye, lakini mwisho zilifanyika pia effort za kuweza kumrejesha Beno, lakini Beno tayari alikuwa amekwisha decide kwamba mimi bana naondoka, na ndio hivyo. Na nadhani hata alikuja hapa mwisho wa siku akawa alizungumza kuhusiana na kwamba tayari alikwisha amua na alikuwa amekwisha sema bwana mimi siwezi kukaa hapa, nitaondoka. Lakini bado pia aliweka room kwamba kwa kiasi ambacho alikuwa amepewa huko alipokwenda, kama klabu ingeweza kuwa imerudisha kile kiasi, angeendelea kubaki kwenye klabu ya Simba. Lakini mwisho wa siku hakukuwa na harmony between them. Sio, unaelewa? Hiyo issue ikawa pande zote mbili.
Katika pande mbili.
Mnapokuwa mwelewani katika misingi ya kawaida kwenye taasisi moja, kwenye kazi kama vile, kidogo inaita ugumu wa maisha ya kazi pale, sio?
Yeah.
So hata Beno nadhani hata naye moyo wake ushaamua kwamba bwana, wacha mimi nikatafute changamoto sehemu nyingine.
Nyingine.
And still he wanted to play kwenye first team. Mara nyingi alikuwa anapata nafasi goalkeeper namba 2 Aishi. Umeona bana? Scenario tu za namna hizi zinatokea, sio kwamba huwa zinatokea kwa kupanga. From nowhere pap pap zinatokea, scenario inafanyika, basi mtu anaumia, kazi imekwisha.
Na mifano anayo Jeff, mifano mingi.
Unaelewa? Of course ni mingi, yeah, of course mifano iko mingi sana.
Yeah, unajua kwa mfano watu walipokuwa wanazungumzia issue ya watu walipokuwa wanazungumzia swala la kwamba medical, labda timu za Tanzania zifanye medical. Mimi nikakumbuka tukio linalomhusu Enoch Mwape wa Brighton and Hove Albion of Zambia. Enoch Mwepu anagundulika kuwa ana shida ya moyo, na hii ni baada ya kusajiliwa na kufanyiwa all medical checkups na Brighton. Nadhani watu wanakumbuka issue ya nahodha wa zamani wa Fiorentina David Astori. Anafariki usingizini akiwa of course as a player 30 years old. Unategemea kwamba alikuwa amepimwa kila kitu, lakini sometimes unajua tunasema kwamba football is a contact sport, na zaidi ya hapo kuna matukio pia yanamhusu tu Mwenyezi Mungu zaidi yanavyohusu uwezo wa binadamu au uwezo wa, kwa sababu utafanya medical kwa lengo la kujiridhisha, lakini scenario nyingi zimewahi kutokuonekana kwenye medical na kutokana tu na delicacy ya tukio. Kwa mfano kama Mwepu baada ya kuumwa ghafla, watu walihisi kwamba labda amepata COVID au nini, kumbe ile kuumwa ilikuwa ni symptom za shida ya moyo ambayo anayo tangu utotoni na ni ya kurithi, lakini haikuonekana kwenye medical ya kwanza. Sawa, mwaka huu majuzi hapa kuna timu South Africa inaitwa Royal AM imepokea ban ya FIFA ya kutosajili na kesi iliyowaponza inamhusu Samir Nurkovic, mchezaji ambaye aliumia kwenye first training session baada ya kumsajili. Kwa hiyo Royal AM wakawa wanawajibika kumlipa stahiki zake zote kwa sababu walimkata kwenye usajili na wakawa wanagoma kumlipa, wanasema bwana, huyu mtu hakututumikia wakati aliyosajiliwa, alitambulishwa na alionekana kwenye pre-season anafanya mazoezi na wenzie, na ile picha ile iliyopigwa ilitumika kama ushahidi ambao uliwaponza Royal AM.
Ndio.
Kwa hivyo
Sawa.
Kwa hiyo hata kwa Simba itabidi wamlipe mara yake golikipa.
utani wa jadi, of course, kama anamkata he was under contract. Muda wote wa contract unatakiwa ulipe.